Ninachofahamu ya kuwa kwa sasa katika nchi ya Tanzania, fikra pamoja na mawazo ya wapenzi wengi wa soka hapa nchini Tanzania ni kuelekea pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 kamili za jioni siku ya Jumamosi, dabi ya Kariakoo Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Lakini lazima nikujuze tu ya kuwa na lazima nikukumbushe ya kuwa takriban wiki kadhaa ambazo zimeweza kumalizika, mabingwa hawa watetezi Dar es Salaam Young Africans walikuwa na mchezo muhimu kule nchini Afrika ya Kusini wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wababe wa soka kutokea hapo nchini Afrika ya Kusini, Mamelodi Sundowns, mchezo ambao kama tunavyofahamu ya kuwa uliamuliwa kwa mikwaju ya penati na Mamelodi Sundowns kusonga katika hatua ya nusu fainali kukutana na Esperance Sportive de Tunis na Young Africans kuondolewa katika michuano hiyo. Sasa tukio kubwa ambalo lilijadiliwa mno na bara zima la Afrika ni kuhusiana na lile goli ambalo Stephane Aziz Ki aliweza kuwafunga Mamelodi Sundowns na goli lile kuweza kukataliwa na watu wengi wakimtupia lawama nyingi mwamuzi wa mchezo ule Dahane Beida kwa kulikataa goli ambalo lilionekana kuwa ni goli halali. Siku kadhaa baadaye Young Africans wakawa wamepeleka malalamiko yao katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, na ndicho ambacho watu wengi wakawa wanasubiri ni nini ambacho CAF watakiamua kutokana na kile ambacho Beida Dahane aliweza kukiamua katika uwanja wa Loftus Versfeld pale nchini Afrika Kusini, kusababisha hatima ya Young Africans kuishia katika hatua ya robo finali. Sasa ipo taarifa nyingine mpya hii leo imeweza kutoka, na hii inaonekana ni moja ya hatua ya kwanza tu kuelekea katika maamuzi ambayo shirikisho la mpira wa miguu litaweza kuyaamua. Taarifa inaeleza kuwa shirikisho la soka la barani Afrika CAF limefanya mabadiliko ya timu ya waamuzi kwenye mchezo wa kombe la shirikisho kati ya USM Alger dhidi ya RS Berkane, ambapo mwamuzi wa Mauritania ambaye ndo huyo Dahane Beida aliyekuwa amepangwa kuchezesha mchezo huo ameweza kuondolewa katika jopo hilo la waamuzi na nafasi yake ikachukuliwa na Aziz Bou Abdel ambaye naye pia anatokea huko nchini Mauritania. Sasa hii ni taarifa ambayo inaonyesha waziwazi ya kuwa tayari hatua zimeanza kuchukuliwa mdogo mdogo, na baadaye itakuja itolewe taarifa rasmi nini hatima ya mwamuzi huyu kutokana na kile ambacho aliweza kukifanya pale katika dimba la Loftus Versfeld nchini Afrika Kusini na kusababisha Young Africans kuondolewa katika michuano hiyo. Hii ni Wolfs Sports Media, ni kuahidi tu ya kuwa kama kitatokea kingine chochote kuhusiana na sakata hili nami nitaweza kukujuza. Nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.